Kidogo kuhusiana na tamasha la Simba Day.
Bado tunatafuta, yani tuishaizungumzia yote jamani.
Kidogo, yani nataka tuzungumze kidogo. Najua wewe ni kati ya wachezaji ambao wamewahi kufanya vizuri ndani ya Simba. Hii leo umekuja wakati Simba pia inatimiza miaka 90.
Okay. Ni kitu kizuri hapa nimerudia kama familia, ni kama unarudi nyumbani, kama kuna sherehe ya familia, ni kitu kizuri. Naona wanatimiza miaka 90, ni kitu kizuri na nimefurahia sana kuwa pamoja na.
Simba wamecheza na Polisi ya Kenya, lakini matokeo si rafiki kwao. Pengine kwa namna ambavyo umetazama mchezo, ukipata nafasi ya kukaa na viongozi wa Simba, utawaambia waongeze nini kuhakikisha kwamba msimu wanafanya vizuri?
Ni mapema sana kufikiria hivyo, yaani unajua mtu akipoteza nyinyi mnafikiria kila kitu kimekuwa kibaya. Hii ni mazoezi kwao binafsi, ukiangalia ndo wanajiandaa, mechi zenyewe hazijafikiwa, so hapa ni muda wa kocha kuangalia nani anaweza akaingia kwenye kikosi chake, nani hawezi. So ndo muda bado ndo wanaanza kutengeneza kikosi.
Unaamini Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Yanga kwenye mchezo unaofuata wa dabi?
Yaani ndo nimesema sasa hivi wanajiandaa, inategemea wao wamejiandaje. Mchezo wa dabi aweze kuja na results kusema ndo hivi na hivi. Sasa hivi tukiongelea hii mechi kama ndo tunaongelea hii, ni kama wanajiandaa. Hii ni tamasha yao, sio ya kusema ni machi ya ushindi watafute nini. Okay, lazima apate ushindi, lakini kujiandaa ni kama mazoezi, kujiandaa na mechi ijayo.
Kagere, umehudumu Simba kwa muda mrefu, pengine tutarajie siku moja tukuone ukiongoza benchi la ufundi la timu yoyote kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Inawezekana inshallah.
Tutarajie lini pengine?
Siwezi sema, Mungu ndo anajua.
Unawaambia nini Watanzania na wanasimba kwa ujumla ambao hii leo wamefurahi kukuona?
Siwezi sema mengi kwa sababu nao wanajua upendo niko nao kwa timu, ndio maana waliona walinikumbuka, wakaona tu hata walikuja kule walinikumbuka, wakaniita pamoja, tukawa pamoja nao, so ni kitu kizuri sana.
Mimi nakushukuru.
Asante sana.
Msenga tokea Mbeya.
Kutokea wapi? Mbona kama umepaniki, una hasira? Vipi?
Poa,
Vipi, mbona kinyonge?
hamna kinyonge, matokeo sijafurahia nayo,
Shida nini? Mmekwama wapi?
basi tu mimi nimelizika, tumelizika.
Kilichokwamisha Simba hii leo kupata ushindi licha ya kwamba ni mchezo wa kirafiki ambao alama tatu haziwapeleki popote ni nini hasa?
Sasa bwana, sasa kwa sababu gani sisi saizi hatuna striker mzuri? Na maana kwa Simba kama hivi tutaenda hivi takuwa sio yani.
Kwamba Dumbia mmepigwa.
Wewe Dumbia umemwona pale Dumba tunaye, ngoja tuangalie basi mbele dadangu. Ngoja tuangalie mbele itakavyokuwa itatokea.
Lakini ya leo
Ya leo ngoja tuyaache tu, kwa vile kwa ni mpira wa kirafiki leo. Basi haina tatizo, tumelizika.
matokeo haya yanaleta tafsiri gani kuelekea kwenye dabi dhidi ya mtani?
Hii hapa kuelekea kwa mtani, kocha anajua ameficha kwanza matokeo ili watu wasina, tunaenda kupambana kule kule, lazima tuje na matokeo.
Mmempumbaza mtani kuelekea dabi.
Tumempumbaza mtani ili tuweze kuja na nini na matokeo, ili ajue kwamba hapa hii timu mbovu, lakini tukifika kule Zanzibar, moto atakuwa nao.
Asante. Asante Joseph.
Okay.
Anakwambia wao wamempumbaza mtani hii leo kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 12 mwezi huu wa 8 2026 katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mashabiki wanatoka, lakini niko na msanii ambaye amepata nafasi hii leo ya kuperform katika tamasha la Simba Day. Samarela, mambo vipi?
Oh, poa.
Hongera.
Asante.
Umependeza.
Shukrani sana.
Siku yako imekuwaje hii leo?
Siku yangu imekuwa bora nzuri. Unajua kwa mimi, kwa msanii kama mimi, nafasi kubwa sana kwangu.
Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kutoka kwenye Bongo Star Search unapata nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha kubwa la Simba Day?
Najisikia vizuri sana.
Kipi kimeongezeka kwako?
Uzoefu, maana unajua ile tunaita in ear ilikata. Kwa hiyo sasa kucheza na uwanja sio kitu kidogo. Yeah.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Yes.
Unajisikiaje leo mara baada ya kupoteza?
Inahuzunisha lakini kama kawaida yetu Simba damuni.
Unaamini mtakwenda kupata ushindi mbele ya mtani?
Inshallah.
Nikutakie heri na kila la heri katika kazi zako.
Asante sana. Amina.
Huyu ni Samarela, msanii ambaye amefanya vyema kwenye michuano ya Bongo Star Search 2026 ambaye alishika nafasi ya tatu. Bwana, mashabiki ndio wanatoka hapa na tunaendelea kuzungumza nao kusikia kile ambacho wana cha kutuambia. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Safi.
Pole kwa matokeo.
Asante, asante.
Mechi ilikuwaje?
Mechi safi kabisa.
Mmekwama wapi?
Hatuja kwa tumekuwa na nini?
Matokeo leo yanaleta tafsiri gani kuelekea dabi?
Huu mpira, huu ni mpira. Mpira una matokeo mengi, sio? Kwa hiyo kama tu Mheshimiwa Waziri. Safi hali yako. Ulikuwa wapi? Asante, asante. Safi kabisa. Upo? Haya.
Matokeo yanaleta tafsiri gani kuelekea kwenye dabi dhidi ya mtani?
Hii ni mechi za maandalizi, hii ni tamasha, sio mechi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kumbuka kwamba tuna mechi na Yanga. Kwa hiyo wachezaji wetu walikuwa wanacheza kwa tahadhari wasiweze kuumia, na umeona polisi walikuwa wanagonga, wanapiga. Kwa hiyo matokeo haya tuliyopata nadhani kutokana na hali ilivyokuwa.
Kuna kitu mmeongeza kwenye mechi hii?
Leo tulikuwa hatuwezi kufunguka kwa sababu tuna mechi kubwa. Hatuwezi kuachia kila kitu. Silaha huwa zinafichwa, silaha za vita. Kwa hiyo niseme matokeo yaliyopatikana ni matokeo kulingana na mechi inayokuja mbele yetu. Kwa hiyo haiwezi kuwa kipimo.
Unamwambia nini shabiki wa Simba kuelekea msimu wa 26-27?
Kama kawaida Simba ni timu bora. Siku zote Simba ni timu bora na itaendelea kuwa bora. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanachama na wapenzi tuendelee kuiombea timu yetu, tuendelee kuwa moja kama ambavyo Simba inasema Simba nguvu moja, ili timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi.
Unaamini msimu huu mnarejea kwenye ubora wenu Simba?
Ndio.
Wa kuchukua kombe la ligi kuu?
Ndio.
Kimataifa?
Ndio.
Nikutakie heri.
Asante sana.
Salumwe.